Yaani tukienda hakuna chochote kinachotia moyo, chochote ndani ya miezi 4. Hamna hata kitu tunaweza tukasema kwamba kidogo tumeona kuna dalili za kuwapata ndugu zetu. Hakuna. Yaani hakuna chochote kinachotia moyo. Yaani mimi ninachojua serikali ina ndugu zangu. Yaani naweza tu kusema hicho, serikali ina ndugu zangu, kwa sababu hawana utoto wa kusema akapata, na tuna uhakika 100% popote tutaenda tuna uhakika kwamba amepotelea kwao, walisema, na hawana utoto huo. Kaka hata apate dharura ya kikazi, awe anaenda wapi, atapiga simu, atasema. Hawezi kukaa miezi 4 asituambie chochote. Alafu mara ya mwisho tumeenda, kuna askari anatuambia nyinyi ndo mnajua waliko. Tungekuwa tunajua aliko, tungekuwa tunahangaika hivi. Tunamhitaji ndugu yetu. Jamani, mimi namtaka kaka yangu. Siwezi mwenzenu, kaka yangu ana umuhimu sana, sio kwa sababu ni damu yangu. Wazazi wangu hawawezi jamani, ndo mtoto wao wa kwanza tunamtegemea. Mimi naweza nikaishi mkoani ninakoishi, nikaa na nguvu ya kuendelea na maisha yangu, kaka yangu akiwa nyumbani. Mi kaka yangu ndo rafiki yangu jamani, haiwezi kuishi siku 3 sijaongea na kaka yangu. Siwezi mwenzenu, turudishie kaka yangu jamani, jamani, kaka zangu mi na marafiki zangu, mimi mwenzenu ibu wangu kakaangu, mi siwezi kufanya chochote bila kakaangu. Nimezoea kila kitu kakaangu jamani, sijui nisemaje, lakini kakaangu anauma jamani. Huyu ni ibu wangu.
Pole. Yataisha, yana mwisho.